Najua umeshawahi kusikia vitu vingi sana vya kushangaza katika maisha yako na kukuacha mdomo wazi. Yani inafika wakati mtu unajiuliza, hivi ni kweli ya mambo yanatokea katika ulimwengu huu au ni story tu za kufikirika? Sasa mimi nikwambie tu mambo huwaga ni kweli kabisa. Na leo naomba nikuongezee hili lingine. Unaambiwa kuna huyo mwanamke huko nchini Brazil amefanya tukio la kushangaza sana ulimwenguni. Alichokifanya yeye bwana huyo mwanamke, alifiwa na mjomba wake. Maiti iko ndani haijazikwa. Alichokifanya, alikuwa anahitaji mkopo kutoka benki na alitaka kukopa mkopo huo kwa kupitia jina la mjomba wake huyo ambaye tayari amefariki. So alichokifanya ni kuiburuza maiti, kaikokota mpaka kwenye benki husika na kuilazimisha kuweka saini. Ameishikisha peni ili itie saini hatimaye aweze kupata mkopo huo. Bwana, sasa habari kamili ni kwamba idara ya usalama nchini Brazil inamshikilia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Erika de Souza Vieira kwa tuhuma za kupeleka maiti ya mjomba wake Paulo Roberto Braga mwenye umri wa miaka 68 benki ili tu achukue mkopo kwa jina lake. Mkopo wenyewe alikuwa anautaka ni wa dola 3250 za Kimarekani. Video ambayo imepandishwa na kituo cha television cha Al Jazeera inamuonesha mwanamke huyo akiwa amemshikisha kalamu marehemu huyo, yani ameshikisha kalamu maiti na kuisihi iweke saini kwenye karatasi ya benki, huku pia akiwa ameshikilia kichwa chake. Bwana. Sasa muda mfupi lakini baada ya Erika kufanya tukio hilo la ajabu na kushangaza sana, la kuingia na maiti ya mjomba wake benki ili iweze kusaini mkopo anaotaka yeye. Naambia mwanamke huyo alikamatwa na ameshtakiwa kwa kosa la kukiuka sheria inayolinda maiti na kujaribu kuiba na kujipatia pesa kwa njia ya ulaghai. Tunailaghai hadi maiti. Tusifikie huku jamani. Hili ni moja tu kati ya mengi ambayo yaliyopo. Najua kuna mengine ambayo unafahamu, sisi hatuyafahamu. Hem, tuambie hapo chini kwenye comment ni tukio gani la ajabu sana ulishawahi kukutana nalo au ulishawahi kulisikia. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media. Asante sana kwa kutuchagua, endelea kuwa karibu nasi kila siku.